Habari zenu marafiki, mnasemaje? Mko aje? Natumai mko salama. Mimi hapa niko salama kabisa, ingawaje homa tu ya hapa na pale, lakini nitakuwa sawa. And so guys, kuna kitu hakiendi vizuri. Shetani anajaribu kuteka anga ya Mungu. Nikisema shetani anajaribu kuteka anga ya Mungu, namaanisha amejaribu kurusha roho ya chuki kwa wale watu ambao wamejitolea na roho zao nzuri ama na roho za utu kusaidia, ama wale ambao walisaidika. Kuna hii roho ya chuki na kulalamika imeingia ndani yao. Yaani shetani ameamua tu kuachilia hii roho ya chuki na kulalamika for nothing, just for nothing. Na hata sisi mafans tukiwatch kitu yenyewe hatuoni ubaya na hatuna ubaya. Na hiki kiroho kilianzia kwa Bravo, kilianzia kwa Bravo kulalamika tu, analalamika tu ovyo ovyo, Just blaming, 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 blaming for nothing. Oh, mmeniacha. Oh, nyi wasaliti. Oh, si nini nini nini. Hadi anapigana na nani? Na Ibra. Eh? Roho ya chuki na kulaumiana. Ukienda huko kwa mazuri, DCI Tom and Oscar wameanza tena kuchukiana tu. Wameanza tu kuchukiana for nothing. Kitu ya kusolve tu polepole. Wameanza kuonyeshana kwa mtandao vile wanachukiana kiundani. Wanafanya kazi pamoja, lakini wamekuja kutuonyesha kwamba kumbe bado kuna kachuki ndani yao. Haswa kwa Tom. Tom aliokoka, lakini hata after kuokoka bado anakumbuka yenye DCI Oscar alifanyia mtoto wake. Hiyo sio kuokoka. Wacha nikwambie, ukiokoka, hata kama ulifanya liovu huko nyuma, usiwahi kuja kufikiria ama kulifikiria na kuanza, eh? Sijui mwanielewa. Usiwahi fikiria hiyo iliisha ile wakati huko umeokoka. Lakini wakati ulimjua Mungu, mambo ilichange. So mambo ikichange, wacha kila kitu kichange. Waliombana msamaha. Kumbe nimekuja kugundua DCI Tom bado ako na grudge. Bado anasikia uchungu vile Oscar alifanya mtoto wake kumtoa kidney. Chuki imeanza tu kusambaa huko tu ya ovyo tu. Yaani Muso anataka tu sasa wachukiane. Eh? Kila mtu analalamika tu. Kila mtu analalamika tu. Ndio hiyo roho, hii roho moja moja tu hii iko kwa DCI Fred. Fred yako tu, oh, mafans mmeniwacha. Wakati nilikuwa nafanya kazi ndio mlikuwa mnanijulia hali, mnanisupport. Yaani blaming, blaming. Eh? Hakuna mtu amechukia mwingine. Lakini unaona ni kama watu wamekuchukia. Kuroho, huko kuroho ni kubaya. Sisi hatujachukia mtu. Ndio hiyo roho moja, huko kuroho moja huko kukaenda kwa Pastor Joshua. Pastor Joshua tena akaanza tu, mafans mliniacha. Mafans mliniwacha. Hebu ona tu, blaming people. Unakaa mahali unaona fulani ameniwacha.
Unakaa mahali unaona hawa watu wangu wameniwacha, wako na mimi, na kumbe hata si hivyo, si hivyo. Kuna roho ya chuki na kulalamika ovyo ovyo tu, ni roho mbaya sana. Unafikirianga mambo mengi yenye hata si poa. Roho ya chuki na kulalamika, kulialia, imeachiliwa kwa anga. Na sasa hii nayo inahitaji maombi. Watu wasipoomba basi itawashinda, itawatawala na itawashinda. Watu wataanza kufanya tu vitu zao. Watu wataanza tu kufanya mambo zao bila maombi. Inafaa watu waombe. Ndio hiyo roho ya chuki na kulalamika ovyo ovyo iishe. Mambo itakuwa sawa.